Basi twende kwenye kitabu cha Mathayo. Twende kitabu cha Mathayo, chukua Biblia yako na daftari lako. Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27. Nitaanza kusoma mstari wa 57 mpaka 60. Mstari wa 27 anasema, hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathea, jina lake aliitwa Yusufu, naye mwenyewe alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani. Akaviringisha jiwe juu yake, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Mathayo hiyo hiyo 28, nitaenda kusoma mstari mmoja, mstari wa pili. Na tazama, palikuwepo na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Kabla sijatoa ufafanuzi, njoo tusome mistari mingine kwenye kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2. Anasema, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia ayo mashimo yaliyokuwa milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa, ngoja niishie mstari huo. Ngoja nimalizie mstari wa mwisho katika kitabu cha Waamuzi, Wafalme wa Kwanza. Ngoja nisome mstari wa 9. Akafika kunako pango akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa? Baba Mungu, wewe unastahili kuabudiwa. Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako. Nimesimama mbele zako mimi kama mtumishi wako kwa ajili ya kuzungumza habari zinazokuhusu wewe, na kuomba Mungu uweze kunitumia kama chombo. Watu hao wamekuja kusikiliza habari zako, wala sio za mtu mwingine. Wanatamani Mungu uwe pamoja nao, na neno hili Bwana tumelisoma kama ulivyotuagiza, ni maneno yako wewe mwenyewe. Kila neno ambalo umelizungumza katika Biblia rafaa kwa mafundisho, na kila neno lina makusudi na wakati. Unapolinena unalileta neno kwa kusudi na lina kusudi na mtu yoyote. Nina uhakika watu waliokuja siku ya leo hawataondoka kama walivyoingia, kwa sababu we mwenyewe utashuka na kuwahudumia. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyoanza jana, tulianza kuzungumzia habari za Pasaka. Tulizungumza jinsi kifo kilivyokuwa tishio kuanzia Agano la Kale, na kulikuwa njia nyingi za kuweza kuua watu, nazo tulijifunza. Lakini tuliona kwamba mwisho wa mwanadamu katika Agano la Kale walikuwa wanajua ni kifo. Na walipokuwa na mariza, walikuwa huyo mtu akishakufa walikuwa wanamweka kwenye kaburi. Na makaburi waliokuwa wanayatumia yalikuwa ni mapango. Sehemu nyingi wanatumia mapango, pengine wanatumia mashimo na pengine wanatumia mabirika. Kwa hiyo watu wengi Mfumo ule ndo ulikuwa unatumika. Kwa hiyo tunauona ule mfumo ulivuka ukaingia katika Agano Jipya. Hata Yesu alipokufa walimfanyia vile vile kama wanavyofanya. Walimchukua wakamweka kwenye shimo kwa ambalo ni kaburi ambalo Arimathea alikuwa amelichonga la kwake lizuri tu, ameliweka nyumbani kwake. Akamuomba Yesu, akaenda akamweka, na ili wakisha utoki. Na ili wakisha utoki, yani maisha yako yanaishia humo humo. Walikuwa wanachukua jiwe kubwa. Jiwe kubwa, sijajua ukubwa wake ukoje. Manake Biblia pale tuliposoma kwa Mathayo 28 wanasema lile jiwe lilipoondolewa nchi yote ilitetemeka. Sijajua walikuwa wanalibeba na kitu gani. Kwa hiyo ukianzia Agano la Kale ukaangalia matumizi ya mashimo, yalikuwa na kazi zaidi ya tatu yale mashimo. Ukija tuliposoma kwa Waamuzi, anazungumza kwamba Wamidiani waliwatishia Israeli. Kwa hiyo Israeli wakakubali kwamba vita ile hawaiwezi, wakaamua kwamba wameshindwa, wakatafuta mahali pa kujificha. Kwa hiyo wakaenda wakaingia kwenye yale mashimo. Kwa hiyo mashimo yalikuwa yanatumika kama sehemu ya maficho. Ina maana mtu alikuwa akishakata tamaa, unaona mambo yaendi, unatafuta mahali pa kwako pa kujificha, na sehemu sahihi ukisoma katika Biblia ilikuwa ni kwenye mashimo. Kwenye shimo sasa kuna tatizo moja, na maeneo yale yalikuwa ni ya kimbilio na sehemu ya maficho, lakini sehemu ile ilikuwa ni sehemu yenye giza, ni sehemu ambayo ni hatari, ni sehemu yoyote adui akikukuta. Adui akikukuta huko shimoni hauna cha kujitetea. Nimeona sana nani ya wanyama, watu wanaowinda nguruwe, nguruwe anapenda sana kukaa mashimoni. Watu wanaokimbiza sana nguruwe, wanawakimbiza, wanakiwa wanajua, wanaona kwamba kuna shimo anakaa, akishaingia shimoni wananyosha mikono juu kwamba shughuli inaisha. Kwa hiyo wanaingia kwenye ile shimo wanaziba. Ili kwanza unielewe vizuri, twende kwenye kitabu cha Joshua sura ya 10. Binti nimemuona yupo, binti yetu anayetusomea. Twende Joshua kwanza sura ya 10. Sura ya 10 tuanze na mstari wa 16.
Yoshua sura ya 10 mstari wa 16 anasema, na hao wafalme watano wakakimbia wakajificha ndani ya pango la Makeda. Kisha Yoshua akawaambia habari hiyo ya kwamba hao wafalme watano wameonekana, nao wa hali ya kujificha ndani ya pango la Makeda. Basi Yoshua
Sikiliza hapo.
Yoshua akasema, haya, virikisheni mawe makubwa mdomoni mwa lile pango, kisha wekeni watu hapo ili kuwalinda.
Yaani maana yake anachokisema, unapokimbia na ukajichomeka katika shimo, ujue shetani ana akili moja ya ajabu sana. Shetani hawezi kupambana vita na mtu wa Mungu akamshinda. Na vita ya waziwazi shetani haipendi katika maisha yake. Yeye shetani ni mtu wa maneno, anakutishia, anakutishia, anakukatisha tamaa, anakuambia usivyoweza ili uogope na kuingia kwenye shimo. Unajua kuna mashimo ya halisia na mashimo ya kiroho. Anakutishia, unaingia kwenye shimo la kukata tamaa, unaingia kwenye shimo la kuona ufai, unaingia kwenye shimo la kuona iwezekani, na ukishaingia mle anakuja anachukua jiwe anafunika. Manake shimo ukishafunikwa ndani ya shimo linabadilika, inakuwa gereza. Unajua kwenye shimo lililo wazi ni rahisi kutoka.
Lakini wakiweka jiwe, manake inabadilika, inakuwa gereza. Na ili usitoke kwenye shimo lile, anakuwekea walinzi. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hakuna hatua hata moja unayotembea peke yako shetani akakuacha. Ukienda kanisani unaye, unapoleta wazo la biashara unaye, na kila wakati haunaye. Anachotafuta ni kuhakikisha hujatoka mle kwenye shimo, anakufungia ili ukae katika gereza lako. Na ile sasa, manako ukishaingia kwenye gereza unakichukua ile shimo kama ndo makao. Wapo watu ambao wameumwa na akajua ugonjwa wake hauponi. Wapo watu ambao hawajapata watoto akajijua kwamba ni tasa. Wapo watu ambao hawajapata kazi akajijua kwamba hata pa kazi. Wapo walioanza biashara ikagoma wakasema sianzishi biashara nyingine. Nataka ukuambia maana ya Pasaka ni toka ndani ya shimo, viringisha hilo jiwe na uliondoe. Ina maana shimo lile inabadilika inakuwa gereza. Ukishaingia gerezani shetani hangaiki na wewe tena. Kuna usemi unasema njiwa ya kwako kwa nini umshikie manati? Kama kuku aliyefungwa bandani una haja ya kuhangaika naye. Na concept ya gereza imetokana na Biblia. Manake mtu aliye gerezani hana uhuru. Mtu aliyeko gerezani hali anachopenda. Mtu aliye gerezani yako ana uhuru wake mwenyewe. Mtu aliyeko gerezani yuko gizani. Mtu aliye gerezani amefungwa, anahitaji mtu wa kumuondoa au msamaha wa rais. Nilikuwa nakaa na mzee mmoja, mzee wa Mbozi. Mzee yule nimekaa naye, wanadamu yoyote msumbufu sumbufu, yani unamsikia anasema vidude vijitu vingine vya nini? Sasa akawa ananiambia kwamba kwetu Mbozi kuna utaratibu. Mtu akiona kidogo una maendeleo au una nyota, anaenda kwa mganga anakununulia kamba. Kamba si mnamjua kamba ile ya mbuzi ile? Kamba ile ya mbuzi. Anaenda kwa mganga, inaimbiliwa ile kamba. Na ile kamba ikimbiliwa wanaifunga kwenye mti. Manake maendeleo yako unazunguka hapo hapo. Unajua mbuzi hata kama majani yako pale hawezi kwenda. Yaani unazunguka ukienda hivi hivi, yani ukienda hivi hivi unaweza kuweza kupata hela ya kubika uweka hata 10,000 kwenye benki. Unarudi pale pale kwenye kamba yako bana. Uvuki kwenda mbele. Yaani unakuta maisha yako yako vile vile hayabadiliki. Hilo ndo gereza unalokuwa umefungia. Na shetani kazi hiyo hajaiacha. Bado anawafungia watu. Lakini Pasaka maana yake tunafungua watu kutoka vifungoni. Watu lazima watoke. Na ukichelewa, ujue ukishasema huu ugonjwa utaniua, si uko kifungoni. Kinachofuatia, nenda hapo hapo tulipokuwa dada, soma mstari wa 26 na 27 uje uone. Yaani nataka ukupe matumizi matatu ya hili panga ambalo liko wazi. Watu wengine tukiwaambia kaburi hawaelewi kwamba kaburi lile kaburi tafuti zote zimefanywa liko wazi.
Yoshua 10:26. Baadaye Yoshua akawapiga na kuwaua, akawatundika katika miti,
Wale wafalme watano aliwaambia nenda muondoe hilo jiwe, leteni hapa, angalia kinachofuatia.
nao wakawa wakitundikwa katika hiyo miti hata jioni. Kisha wakati wa kuchwa jua, Yoshua akatoa amri, nao wakawateremsha katika hiyo miti na kuwatupa katika lile pango ambamo walikuwa wakijificha. Kisha wakatia mawe makubwa mdomoni mwa pango hata hivi leo.
Matumizi matatu ya pango lilikuwa ni kaburi. Manake ukikimbia ukajificha, wakaweka jiwe linakuwa gereza. Lakini baada ya gereza usipotoka na ukapata mtu wa kuondoa, inakuwa kaburi.
Maanake utazikwa humo humo. Ndio maana kwambia kwamba tunaposoma maneno haya ni lazima ujitafakari kwa kina na umshukuru Mungu kwamba nakushukuru kwa kuwa bado unaweza ukanielekeza kwamba tatizo nililonalo naweza nikatoka, tatizo nililonalo Bwana linaweza likaondoka. Mimi sina mapungufu yoyote, katika yeye yote yanawezekana. Katika yeye yote yanawezekana. Na leo tunataka kujifunza sasa tunajifunza neno moja. Jana tumejifunza neno moja. Nani analikumbuka ujumbe wetu wa jana? Jana tumejifunza nini? Ni swala la muda. Yajayo yanafurahisha. Lakini leo tunaenda kujifunza jambo lingine ambalo linasema kwamba ni wakati wa kutoka mapangoni. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ni shetani peke yake anayefanya kazi kwenye giza. Ukishaona unafanya mawazo yako ni kwamba hili haliwezekani, hili siwezi, hili haliwezi kubadilika, hii biashara siwezi, mimi ndivyo nilivyoumbika, ujue shetani tayari ashakuweka mikononi mwake. Shetani anafanya na watu ambao washajiona kwamba wanamtegemea yeye tu, hakuna chochote kinachoweza kubadilika isipokuwa yeye amewatumikia. Ukishaona mawazo yako ni ya kukata tamaa, ukiona mawazo yako ni ya kusema kwamba hiki hakiendi, ukiona mawazo yako ni ya kukaa sehemu moja, ujue uko mikononi mwa shetani. Na ukisoma maneno tuliyosoma, unaona Mungu anachomwambia. Tumesoma ile Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Anachomwambia Elisha, Elia, anamwambia Elia, unafanya nini pangoni? Toka pangoni. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu ana mpango na wewe. Mungu anataka ukuinua, Mungu anataka ukumuone, Mungu anataka kuonekane, lakini Mungu hawezi kufanya na wewe wakati umejificha pangoni. Mungu anafanya kazi na watu walioko nje ya pango. Mtu ambaye hana hofu, mtu ambaye hana uoga, mtu ambaye anajua kila jambo linawezekana, mtu asiyeogopa wala kutikisika. Watu dhaifu dhaifu, legevu legevu, ambao yani unaweza ukawa legevu wa mwili lakini una mitazamo isiyo ya kawaida. Yaani kwako hakuna jambo lisiloliwezekana. Kweli kwa walokole tunaamini kwamba kuna kuumwa, lakini sio sehemu ya kuumwa. Wakati unaumwa unauambia ugonjwa, mimi sio sehemu ya kuumwa. Wakati umefeli unasema bado nitaendelea, nimelala leo, kesho nitainuka, kesho yangu iko nzuri. Huyo mtu ndo Mungu anayemtaka. Taka watu wanaojitoa, watu wasio waoga, watu wasiotikisika. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kwa nini Mungu alienda kumtafuta Paulo? Kwa nini Mungu alimtafuta Paulo? Jambo lililosababisha Mungu amtafute Paulo ni ujasiri. Paulo alikuwa hatumwi. Yaani ukimtuma kitu ni lazima kwa lazima, hawezi kurudi mikono mitupu. Watu wa Mungu kila siku maombi yao walikuwa wanamtaja Paulo kwa sababu alisumbua kanisa. Na Mungu akajua huyu mtu nikimbadilisha anafaa kwa sababu hana woga, kwa sababu haogopi mtu, haogopi cha shetani wala jinamizi. Na shetani linatisha. Kwani Goliati alikuwa ni mtu wa kawaida? Unajua je, shetani ana mazingaombo mengi. Unaweza ukafikiri ana nguvu, ni vitisho vya macho, lakini nguvu hata chemba hana. Msalaba ulimaliza kila kitu.
Msalaba ushamaliza kila jambo. Likiwa linatishia wana wa Israeli, Goliati dude kubwa, wakilielezea wala ni vitu pana hivi kubwa, limesimama, likisimama mbingu inatikisika, watu wote wamelala usingizi. Kikisema ukiinua kichwa, ukiinua kichwa ni na wewe. Lina upanga, linatukana wana wa Israeli. Hakuna mtu hapa, nyote, nyote, nyote hamjielewi nyote. Na Mungu wenu hana lolote. Kwani kitu gani kiliweza kumkataza Goliath? Tukana matusi yote amemaliza. Watu wamekaa kimya kama hivi hapa tulivyo. Yule mkuu wa mkoa wa Tabora anasema jifanye unajikuna. Likiongea linasema jifanye unajikuna. Nikumalize hapo hapo. Ukimya umetanda hivyo. Ukiwa ukimya umetanda, watu wanajua tuna msaada sasa. Sauli yuko nyumbani kwake wala hana shida. Watu wametulia, walisikia kiti kama kinaburutwa hivi. Watu wakawaza, na ndugu zake Daudi. Wewe wakikuelezea mambo ya Daudi wakati mwingine ngoja tu yaase. Wakasikia kaka zake wakasema kuna katoto haka kamefika, kana sifa sana. Kanaweza kakaamka hapa wakakaua hapa nyumbani, baba tutamwambia nini? Watu wanasikia mtu nyuma anatamka, hawa watu wote wanaowaona, mimi ndo baba yao, mimi ndo nawatetea, mimi nitapambana na wewe kwa ujasiri. Unajua unapoamua kufanya jambo, Mungu anaweka nguvu ndani yako na kumaliza hilo jambo unalotaka kulifanya. Si kwa nguvu zetu, isipokuwa kwa nguvu zake bado tutatembea. Sawa, sisi tu dhaifu, lakini tunayemtumikia sio dhaifu. Labda sisi tuna mapungufu, tunayemtumikia na mapungufu. Tunaweza tukajua kwamba hatuwezi, lakini tunayemtumikia anaweza kila jambo. Kwa hiyo na sisi tutaweza. Mtoto akasimama akasema mimi namudu, mimi naweza nikampiga. Wewe wakamwambia we mtoto, kaka zake wakamwambia we unatafuta kifo wewe. Aliokota mawe matano, alirusha mangapi? Na ngoja nikwambie mtu wa Mungu, wala usichoke kukusanya mawe. Katika maombi kusanya mawe, katika kufunga kusanya mawe, katika neno, katika moja linaweza likamshinda shetani. Wala huna uto kutumia silaha zetu. Silaha zetu zote zinazotumika, hata upole nao unatumika, lakini na ukali nao unatumika. Ndio maana tunakaa nyumbani mwa Bwana kukusaza nguvu kutoka kwa Bwana. Wakati wowote inapotokea tatizo, tunazo silaha. Unamwambia Baba, si unajua mimi mwanao, si unajua ninavyoomba, si unajua nimelala kwenye mkesha, ninataka kupumzika. Bwana, pigana nao wanaopigana nami. Vita hii najua sio ya kwangu. Bwana atakupigania. Nakwambia Mungu ana mpango na wewe, lakini lazima kwanza ujitambue. Kwani jiwe anaondoaga yeye? Hiyo unaondoa wewe mwenyewe. Mbona alipofika pale kwa Lazaro, ile sura ya 11 Yohana, aliwaambia kwanza ondoeni. Watu wengine wakienda kwa Mungu wanasema tambalale, hutaki kufanya chochote. Kuna mawe yanasumbua maisha yako. Unaweza kukuta ni mawe la umaskini, unaweza ukakuta ni jiwe la ndoa. Unaweza ondoa, waambie sitaki. Jana niliwaambia, wakati mwingine unaambia matatizo sitaki. Kwani lazima? Eti lazima uwe na urafiki na umaskini? Kwani lazima uwe? Ni lazima kwani? Wewe si ndio unachagua ni nani? Mungu ametulazimisha upendo, ametulazimisha na urafiki. Sasa anasema jitenge nao. Haya mambo ndio yanakuja kila siku, tunahubiri maneno ya kutia faraja kanisani. Ndio maana hata kanisani watu wamekuwa majificho tu. Mtu anakuta ni mwanga na roga, lakini anakuja kujificha kanisani kama shimo tu. Ili na mimi wanone na sali. Na nyakati hizo zimepitwa na wakati. Ukija kanisani okoka, la sivyo utaishia pabaya. Kufa sio shida, unaelekea wapi?
Wale walikuwa wanajificha mahali pa kujitenga, tunasema isolation place. Lakini sasa hivi watu wanaingia kwenye collective place. Mikusanyiko ya watu na mwanga naye unakuta naye aimidiwe. Kwa tunakaa na mzee mmoja Songwe, hata ni mzee wa kanisa, akisimama hapa wala hawezi kusema Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Bwana asifiwe. Nani? Akitamka vile mimi namalizia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akija Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Watu wengine wanatamka Bwana asifiwe. Wewe unamjua Bwana gani anamtaja? Wewe unafikiri wanajificha mapangoni kama zamani? Wameanza kujificha kwenye mapango ya kiroho. Kuna kitu kinachouma. Yaani ndio maana juzi tulikuwa tunajadili hapa na kina Chifunda. Tunaitafuta ile mistari. Chifunda anasema mstari mmoja kwamba mtu akifanya kazi na auawe. Chifunda anasema hizi mistari hii haifai kabisa. Bosi wangu yule, mwajiri wangu yule, yule jamaa ndiye huwa ananisaidia. Kwa kila siku tu ni kutukuza watu, kutukuza watu, kutukuza watu. Hiyo ni roho ya kishetani siku zote. Na wewe uwe na mtu anafuata, ukifika leo nina kikao na wale wapangaji wote wa frame zote, nataka tufanye kikao. Kuta vibanda vyote vimefungwa, mwenye nyumba na birthday. Vibanda vyote vimefungwa wote. Mtaji unao. Kuna raha yake. Kuna majina ukiitwa na wewe unajisikia. Dr. Francis wanamuitaga chief eh? Wewe kuitwa chief nako kuna raha yake. Naitwa chief. Mimi nishawahi kupitia, nishawahi kuwa kiongozi mimi. Ninajua raha yake. Mungu aliponitoa kule, yani wakati mwingine nawazaka nasema bana Mungu naye ana mambo yake. Nasema Mungu naye ana mambo yake. Ujue huwezi kuitwa meneja afu unapanda daladala. Hivi umesimama kwenye daladala umeshikia hivi, mtu anasema huyu bosi wangu. Si aibu eh? Unadhalilisha cheo. Wale wanasheria wana umoja. Yaani kuna umoja basi kuzalisha taaluma. Unavaa kitaaluma na wewe unakuwa na heshima zako. Wewe mtu unakuwa unaitwa bosi alafu wanakuta kwenye gari umeshikilia tu una yumba yumba hivi. Cheo kinakutengenezea mwanya. Ukienda kula washafika, bosi upo hapa. Bana tushalipa. Wewe ndio kidogo ukienda kulipa washalipa, si jina. Yaani kuna majina lazima uitwe. Na kila jambo linawezekana ukimtumainia Mungu, kwake kila jambo linawezekana. Ngoja nikwambie, jana niliamua nimfuatilie rais wa Senegal. Kijana mdogo umri wa mimi labda mkubwa, kijana mdogo mdogo tu. Mungu akiamua jambo. Ameingia 44 jana au sio? Kama sio jana ni leo. Alikuwa ni mtu wa kukusanya ushuru. Kamkutana rafiki yake wanakusanya ushuru, akamwambia bana tuanzishe chama. Mbona watu wanaanzishaga vyama wanakula maisha? Mbona una mawazo? Hao huyu akamwambia tuanzishe, wakaanzisha. Wameanzisha chama, wamekuja kimekuja kuja hivi kidogo, wakakamatwa wote kabla ya uchaguzi mwaka jana. Gerezani, uchaguzi kampeni zinaendelea. Wametoka gerezani, yule sasa yule mwenzie wakamweka ndagombee urais. Amefika katikati, zimebaki siku 10, wakasema huyu amemkashifu mwenzie hana sifa, tume ikamuondoa, ikabidi yeye ndio wamweke, basi ngoja tuweke shati. Na yule rais akawa pambana naye, kama huyu atapita huyu. Kama tumeondoa suruali, shati ndio itakuja kufanya kazi gani? Wakaachana naye siku 9 anapiga kampeni. Kwani uchaguzi umemwacha? Kutoka kukusanya ushuru mpaka hivi. Mama Emily, ushawahi kuwa rais? Au unafikiri Mama Samia yeye ametoka dunia ipi? Hivi hapa kanisani akitokea mtu akawa rais, sisi sote tunakuwa matajiri? Yani kwanza jifanye rais unamjua. Unaweza ukampigia? Kwani rais anatoa milioni 200,000 au kwanza ana nafasi ngapi za hivi? Unafikiri kuna watu wengine unaona wakuu wa wilaya unaowaona wewe una sifa za kuwa mkuu wa wilaya?
Sasa nani anakuchagua? Wewe nani anakujua? Unajua vitu vingine Mungu hataenda kukuandikisha yeye mwenyewe. Inategemea wewe mwenyewe umeamua kujitangaza kwamba mimi naweza nikawa rais. Hivi kuitwa rais unafikiri kazi ndogo? Linafutikaga? Jina la rais linafutika? Si unaandalia vitukuu, vijukuu, vitukuu, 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 wote wataitwa watoto wa rais. Sasa kuitwa rais au kuitwa speaker unafikiri ni kazi ndogo? Ushawahi kukaa kwenye maombi ukaanza kuombea kiti cha speaker kwamba siku moja na mimi pale nitakaa? Vya kwao, wewe unakaa kunungunika tu. Kila siku unawaza kufungua mtaji wa 5,000, mtaji wa 10,000, mtaji wa milioni. Wakati mwingine unatengeneza budget. Unajua wakati mwingine ukitaka kutengeneza vitu hivi ninavyokuambia, kama nilivyokuambia jana, ni lazima ujitenge na akili yako. Wakati ukiona akili yako haikufai, kwanza iweke pembeni uamue maamuzi makubwa, kwa sababu ukiamua nayo inakutushusha tu. Unaamka asubuhi unaambia kwamba wewe miaka, kwamba mimi na miaka mingapi? Miaka yangu yote hii akili yangu naona imenisaidie bana, wewe kwanza tulia hapa. Tulia hapa. Ngoja kwanza na mimi nijiongoze. Ngoja na mimi kwanza nijiongoze. Mimi nishaona wewe umenipigania miaka yote unisaidie. Sasa nimeambiwa kwanza tulia. Ngoja na mimi nipambane mwenyewe. Unaanza kutengeneza bajeti ya kutotumia akili mpaka mwenyewe ukimaliza unacheka. Akili ikirudi tena ikakuangalia kwamba hivyo wewe ndio unawaza mradi wa bilioni. Wewe. Sisi kanisa letu alikuwa hivi. Badilika, yani mambo ikibadilika tembea nayo. Jana nilikuwa naongea na mchungaji Frank pale, jamaa wa bajaji wote waliokuwa wametubeba tukaja hapa juzi, tukafika hapa tukafika. Sasa tukawa tunaulizia nyie watoto, nyie kanisani mbona hatuwaoni? Waendesha bajaji wote wana vinywele fulani yani sasa nikamwambia hivi vinywele mbona tunavikuta barabarani kanisani hatuwaoni? Nikamwambia Frank, unajua kizazi hiki kitakuja kutengeneza bomu. Hao watoto tunawafikiaje? Mbona kama hatuwaoni makanisani hizi nywele tunazozikuta mtaani? Sasa utaendelea kupambana nao, unawafukuza kwamba na manywele haya mji kanisani, wataenda kusali wapi? Wakati mwingine ni lazima maisha, ujue maisha ulionayo ya Yesu Kristo watu wanatamani. Unafahamu kwamba unatamaniwa wewe. Rafiki yangu Potera alikuwa ananiambia, ni mwalimu mmoja alikuwa kompyuta kazini kwangu. Anasema, Kaiza, ukinipa maisha yako siku hizi mbili afu nikakurudishia, mimi nimetoboa. Yaani kuna mtu anatamani umpe maisha yako siku hizi, umpe imani yako na kazi ya kuja nyumbani mwa Bwana, azitumie siku hizi. Hivi hujawahi kuona watu anakuletea zawadi, anakuambia maombi yako, maombi yako. Yaani maombi yako, yani uliponiombea, mimi niko mbali na nimetembea. Alafu wewe mwenyewe alivyofanya wewe hujawahi kuwaza hata siku moja. Watu wote wakitaka kuendelea hebu tuje yule mwanamke aliyekwenda kumpaka mahamu safi yule, kumpaka Yesu. Alikuwa ndiye amemwalika Yesu. Sasa alisikia kuna mtu amemwalika kwa nyimbo ya Simoni Na mama akasikia kuna watu wanasikia una Yesu anakuja bana, tunaomba tuwekee mikono, mambo yao yanaenda. Si unataka hujui kumtumia, kama hujui kumtumia sasa kufanyeje sasa? Watakulazimisha. Wanatamani maisha yako uwape hata siku mbili tu. Mtu anaanzisha nyumba, anasema njoo kwenye nyumba yangu hata uniombee mimi. Naanza biashara, njoo uniombee. Mkono wako wewe. Alikuwa anasema Mwita yule anasema yani kwao mama yake walimwambia kwa nini unauza pombe sana? Akasema kuna mtoto wangu mle ndani akinywa glasi ya kwanza ukitengeneza pombe lazima pombe iishe. Kwa hiyo mtaa mzima wakawa wanamwalika kwenda kuonja pombe.
Lakini usiwe na wivu. Kama watu wanabarikiwa, bariki. Wanaoinuka, kuna mtu atainuka na wewe tu. Muda wetu kumbe umeenda. Hebu tumalizie hapa jambo la tatu hapa. Binti yangu, hebu nisomee Hesabu 13:31 hadi 33. Tunaenda kumaliza.
Hesabu 13
13.
mstari wa
Mstari wa 31 hadi 33.
Hesabu 13:31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliopeleleza wakisema, ile nchi tuliyopita kati yake na ili kuipeleleza, nchi ilitawala watu wanaoikaa, na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki walikuwako kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Ujue roho ya uoga na hofu na kukubali kushindwa mbaya sana. Unajua historia, nimeona mchungaji amekuja, manake ana taarifa, naweza kawa tunaenda msibani. Hii habari sio hata nielezeje. Nafikiri nitaimalizia kesho. Unajua Yesu, malaika wote alikuwa anawaambia msiogope, kwa sababu hofu ni mbaya sana. Mtu ambaye anaogopa anapigwa hata kabla ya mechi. Anapigwa kabla ya mechi. Uoga ni mbaya sana. Mimi nikiwa mdogo nimeshindwa vitu viwili ambavyo mpaka sasa hivi huwa najiuliza huwa wanafanyeje. La kwanza ni kutembea na mikono. Yaani unakuta mikono alafu miguu unakunja hivi mbele. Sasa nikiwa naona mtu anaenda, yani unajua bwana, kitu ambacho ukijenga uoga hautajua jambo. Yaani kuna vitu vingi duniani utavikosa. We kila kitu siwezi, kila kitu siwezi. Bana mama, kwenye point hii unachangia nini? Mtakavyoona changia, mimi sielewi. Unasimama, Yesu alipoongea unasimama, yani kama vile wewe ndio una point au wengine hawana. Mimi ninavyoona hapa, umetulia hivi, yani umekauka. Umekauka, una mistari miwili. Yani umekauka, umetulia. Yani Yesu alichukua kitabu kimoja walimletea siku ile kuwavuruga. Ujasiri, unajua ujasiri unasaidia sana. Alichukua kitabu akasema Sauda nini, imekuwa habari njema na kuwafungwa kufunguliwa na nini. Alafu akafunga kitabu akasema maneno haya yametimia. Mbona hujasema aliyekuwa anazungumziwa akasema yashatimia? Ina maana ni wewe. Walimburuta. Walimburuta. Yaani pale wakasema huyo ujasiri ukisimama mbele za watu na ukaongea umekau. Sasa watu wengine hata kwa watu kuchangia, kwa nini huyo binti tunamtumia kusoma? Kwani nyinyi hamjui kusoma? Ana ujasiri akisimama, sio unaanza kusimama ushatetemeka jasho kila sehemu, mwoga kama nini. Wewe utafanya nini sasa? Miaka 14 unaita mtu akuwekeze uzi kwenye sindano tu, kila kitu unatetemeka. Uoga mbaya. Yesu ndo maana kuzaliwa kwa Yesu alikuwa anasema msiogope, kwa ajili yenu mtoto amefanya nini? Unajua watu wa Mungu sisi ni jasiri. Sasa kama unaogopa pepo, kama unaogopa unashindwa kuweka uzi kwenye sindano, utakuja kuondoa pepo wewe. Unatetemeka. Jambo la pili lililokuwa limenishinda, tulikuwa shuleni wanaenda na mti, alafu wanaweka zile miti za kuweka, unakuja na mti unajirusha juu, alafu unaachia mti, unaruka upande wa pili. We! Mpaka sasa hivi nawaza hivi, kwa nini umri ule sikuweza kuruka? Natamani niwe ninaweza kuruka, lakini wapi? Woga. Yaani kuna watu wengine ukimwambia basketi tairi mbili, anakuuliza kwamba tairi mbili nisimame juu. Yaani anakuona wewe shetani unataka kumuua. Sasa utajulia wapi kama huwezi kuendesha nani basketi, utaendesha pikipiki? Unamfundisha Wajerumani waliona Waafrika walivyo Alikuwa ananielezea mzee mmoja nakaa nyumba yake, nilikuwa nimeanzia kazi Tanga, mzee Athumani, anasema nimefundishwa gari na Mjerumani miaka 2. Anasema Mjerumani alikuwa yani haamini Mwafrika hata siku moja. Yani tushukuru Yesu anatuamini sana. Anasema Mjerumani alikuwa anakupakata. Anakupakata, anakushika mikono huku na huku. Unakufundisha gari, alafu chini anakanyaga yeye mwenyewe. Unaweza ukala mwaka mzima. Anasikia mikono yako inavyotetemeka hivi. Akisikia unatetemeka atakuwa anaenda na wewe amekupakata. Baba zima unapakatwa. Anasema mpaka asikie mikono inaacha kutetemeka, anaanza kukuachia kidogo kidogo, na wewe unashika kama mtoto mmoja mdogo hivi. Naona hofu, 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 yani mtu nyumbani tu ukikuta tu nilikuwa na jamaa mmoja, jamaa pale kwetu Muislamu, pale karibu na kazini kuna bucha. Ile bucha kwa sasa kunguru wanakula nani mambo ya utumbo na nini. Sasa kumbe kwenye bucha pale wanatupa vitu vingi. Kunguru wamekuja na kichwa cha kuku wamekidondosha kwenye mlango wake. Mbona ilikuwa shughuli? Yaani kila siku wewe unawaza kulogwa tu. Mtaa unapohamia unatamani uhame. Sasa wewe kama unaogopa kila kitu, utakuwaje na mawazo ya kutisha? Kati ya vitu vinavyosumbua watu wasiweze kusonga mbele ni woga. Unajua kuna watu yani walivyovumbika na uoga wao hawezi wakasimama mbele za watu na kuzungumza. Kumwambia wewe bwana unasemeje darasani mpaka amemaliza la saba.